Jambo na karibu katika somo letu la Kiswahili tena siku ya leo. Natumai kwamba unabarikiwa na kupata kuelimika na vipindi vyetu vya Kiswahili ambavyo tunaviweka huku mtandaoni. Kama unapata kuelimika na kufurahikia vipindi hivi, basi bonyeza kidude hicho cha subscribe ili upate kufahamishwa popote pale tunapoweka kipindi kipya mtandaoni. Siku ya leo tunataka kujifunza kuhusu nomino na makundi yake. Katika kipindi chetu cha kwanza tulisema kwamba nomino ni neno linalotaja kitu, mtu, mahali, kiumbe chochote kilicho na uhai kinatajwa na nomino. Ni neno linalotumika kutaja kitu hiki. Tuna aina zipatazo sita za nomino na tunaenda kuzichambua moja baada ya nyingine. Nomino ya kwanza ambayo tunaenda kuiangazia siku ya leo ni nomino halisi. Nomino halisi hutumika kulitaja jina kamili au jina kamilifu la kiumbe au chochote tunachokitaja, kitu tunachokitaja, tunatumia jina lake halisi. Kwa mfano, tukitaja mji fulani tunatumia jina lake halisi. Kwa mfano, Nairobi, Kisumu na kadhalika. Tunapotaja mji halisi. Tunapotaja mtu fulani tunatumia jina lake kamilifu. Kwa mfano, Otieno, Omondi, Kipchoge na kadhalika. Jambo la kuzingatia katika kundi hili la nomino ni kwamba katika kundi hili nomino hizi huanza kwa herufi kubwa. Nomino hizi huanza kwa herufi kubwa. Lazima tunapoziorodhesha ziwe katikati ya sentensi, mwishoni mwa sentensi au mwanzoni mwa sentensi, lazima ziandikwe katika herufi kubwa. Kundi la pili la nomino ambazo tunaziangazia ni nomino za kawaida. Nomino za kawaida zinajumuisha majina ya vitu au majina ya mahali kutokana bila kutaja majina yao halisi. Zinajumuisha majina ya vitu au majina ya mahali bila kutaja majina yao halisi. Kwa mfano, tukizingatia au tukizungumza kuhusu binadamu au mtu fulani, hatutatumia jina lake halisi, ila tutamtaja kutokana na labda matendo yake, taaluma yake au jinsi alivyo au anavyoonekana. Kwa mfano, tunaweza sema msichana ni binadamu ndiyo, ila hatujatumia jina lake halisi. Kwa hivyo msichana ni nomino ya kawaida. Mwalimu, kutokana na taaluma yake. Daktari. Kwa hivyo majina haya yanayotokana na taaluma, yanayotokana na jinsia ya kitu, yasiyotaja jina kamili au jina halisi la tunachokizungumzia au tunayemzungumzia, tunayaita nomino za kawaida. Kwa mfano, tukitumia neno mlima, hapa hatujataja ni mlima upi tunaozungumzia. Labda tunauzungumzia mlima Kilimanjaro, mlima Kenya, mlima Elgon na milima mingine tuliyo nao, ila tumetumia nomino ya kawaida ambayo ni mlima. Nomino hizi tunazo ziita nomino za kawaida si lazima ziandikwe kwa herufi kubwa, lakini zinapokuja mwanzo wa sentensi, mwanzoni mwa sentensi lazima ziandikwe katika herufi kubwa, kwa sababu katika sentensi tulisema kwamba sentensi inapoanza lazima ianze na herufi kubwa, ila zikipatikana katikati mwa sentensi au zikipatikana mwishoni mwa sentensi zinaandikwa kwa herufi ndogo. Aina ya tatu Ya nomino ni nomino za makundi. Nomino za makundi hutaja vitu vilivyo katika makundi au vinavyojumuishwa pamoja kutengeneza kundi fulani. Kwa mfano, turea ya nyota. Hizi ni nyota nyingi ambazo ziko pamoja, kwa hivyo tunaziita turea ya nyota. Umati wa watu. Nomino hizi huandikwa na katika ngeli ya neno linalojumuisha kundi hilo. Haziandikwi au haziorodheshwi katika ngeli yao halisi, zinajumuishwa katika ngeli ya jina linalotaja kundi hilo. Kwa mfano, umati wa watu. Hatuandiki katika ngeli ya watu ambayo ni ngeli ya awa, hatusemi umati wa, tunazungumzia ngeli ya umati. Turea ya nyota. Neno nyota lipo katika ngeli ya izi, kwa hivyo hatuwezi sema ngeli ya i tunapotaja turea. Kwa hivyo tunatumia ngeli ya neno la kundi hilo. Aina ya nne au kundi la nne la nomino ni nomino zinazotokana na kitenzi. Nomino kutokana na kitenzi. Hiyo ni nomino ya nne. Nomino itokanayo na kitenzi. Tuliangazia kitenzi ambapo tulisema kitenzi ni neno linaloonyesha kitendo fulani. Kwa hivyo nomino itokanayo na kitenzi ni nomino ambayo huongezewa kiambishi awali ku, na tunaunganisha kitenzi ili kuunda nomino ya kitenzi. Nomino hii kitenzi hiki kikiongezwa na kiambishi awali ku, basi kinaunda nomino ipatikanayo katika ngeli ya ku ku. Kwa mfano, kucheza, kucheka, kulima na kadhalika. Hizi ni nomino ambazo huundwa kwa kuongeza kiambishi awali ku na mzizi wa kitenzi. Unaotumia kiambishi awali ku na mzizi wa kitenzi ili kuunda nomino kutokana na kitenzi. Nomino yetu ya tano au kundi la nomino ya tano tunayoizungumzia siku ya leo ni nomino za dhahania. Za dhahania. Kutokana na neno dhahania au dhani, ni linatokana na kuwazia kitu. Kwa hivyo hizi ni nomino ambazo tunaziwazia tu, hatuwezi ziona, hatuwezi ziguza. Kwa hivyo ni zile nomino ambazo zipo katika mawazo yetu, yale mambo ambayo tunayo yafikiria. Kwa mfano, hisia. Hisia haziwezi onekana wala haziwezi shikika, ni tunaziwazia, zipo kwenye mawazo tu. Na mfano wa nomino hizi ni huzuni, furaha, mapenzi, ujeuri. Hatuwezi kuona ujeuri wala hatuwezi kuusikia. Kwa hivyo nomino za dhahania ni zile ambazo zipo kwenye mawazo tu. Na hizi nomino huwa zinaorodheshwa katika herufi ndogo Isipokuwa wakati zinapopatikana mwanzoni mwa sentensi. Zikija mwanzoni mwa sentensi, basi hazina budi kuandikwa katika herufi kubwa. Kisha nomino yetu ya mwisho, kundi la nomino la mwisho ambalo tunaliangazia siku ya leo ni nomino za wingi au jumla. Hizi ni nomino zinazotumika kuvitaja vile vitu ambavyo havina hesabu, havihesabiki, ila tuvigawe katika vipimo fulani ndivyo tunaweza kuvihesabu, lakini vikiwa vyenyewe bila kuvigawa katika kundi fulani haviandiki katika umoja, vinapatikana katika hali ya wingi peke yake, havina umoja, hatuwezi hesabu kimoja kimoja kimoja. Kwa mfano wa nomino zilizo katika nomino za wingi ni maziwa, maji, chai. Nomino hizi haziwezi kuhesabika. Huwezi kusema maziwa moja, maziwa mbili, maziwa tatu, hatuwezi fanya hivyo, ila tuyagawe katika vipimo fulani, kwa sababu kwa mfano tuseme lita 1 ya maziwa, lita 2 za maziwa, au mililita 3 za maziwa, ndipo tunaweza kuzihesabu. Kwa hivyo tumesema tuna aina au makundi sita ya nomino ambazo ni nomino halisi zinazotaja majina kamili ya tunachokizungumzia. Tuna nomino za kawaida, tuna nomino za makundi zinazotaja vitu vilivyo katika makundi. Nomino kutokana na kitenzi kwa kuongeza kiambishi awali kuu katika kitenzi ili kuunda nomino. Nomino za dhahania zilizo katika mawazo tunazozifikiria tu, haziwezi ziona wala hatuwezi ziguza. Tuna nomino za wingi au nomino za jumla. Natumai kipindi hiki kimekuwa cha manufaa kwako. Kwa hivyo kama kimekufaidi ni vizuri kwamba upate kusambazia na wenzako, ili pia kwa pamoja tukikuze Kiswahili chetu, ili tuweze kuwa wafahafu na waeledi katika matumizi ya Kiswahili. Hadi wakati mwingine, nawaomba kwamba mpate kusubscribe ili mpate kujulishwa pale ambapo tutaweka kipindi kingine. Hadi wakati huo, kuwa na wakati mwema.